Siwezi kuangusha timu yangu ya taifa, naipenda kwanza. Kwanza leo nataka surprise nikwambie. Kwa watakaoniona kesho taifa, wale watano wa kwanza nawalipia mimi tiketi mimi.
Wangapi?
Watano watakaoniona wa kwanza, hata wewe kesho ukiniona sura yangu ya kwanza, njoo kwangu uchukue tiketi yako. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo ili Watanzania wajue kwamba tunataka timu yetu tushinde mechi zetu zote bila kufungwa. Cha kwanza.
Ahadi ni deni.
Ndio hata wewe kesho njoo nikupe tiketi. Tunataka tushinde mechi zetu zote bila kufungwa, cha kwanza. Cha pili, tunataka tuonyeshe East Africa kwamba timu yetu ya taifa ikoje. Tunashinda pale juu, tunakuwa nafasi ya kwanza. Tunakuwa nafasi ya kwanza bila kufungwa. Tunakuwa na timu ya kwanza kwenye mashindano yote ambao haijawahi kufungwa. Alafu nikwambie kitu ambao kwamba Watanzania wajue, zamani tulikuwa na dharau makocha wetu wa kizawa. Leo tuna makocha wa kizawa wanatuonyesha kwamba wanaweza. Kocha wa kizawa unakuta pale kocha mkuu, kocha mkuu, msaidizi wake Mgunda, unakuta benchi imejaa Watanzania tupu. Kwa hiyo unakuta wachezaji wenyewe wanathamini. Akimuita Kambombo Mari, kafanya hivi, Kapombe kafanya hivi. Yaani unakuta mchezaji anafanya kutokana na nini? Anaonyeshwa uzawa. Kwa hiyo unakuta uzawa tunaonyesha hata sisi wananchi pia tunaonyesha kwamba tunaweza na tuko pamoja nao mpaka mashindano yatakapoisha.
Watani wenu hawaonekani kwenye hamasa, vipi tatizo?
Nani haonekani?
Watani wenu
Ukisema watani wetu hawasionekani, hawajazoea,
sio mambo yao,
sio mambo yao. Unakuta mashabiki wa Simba kwa hamasa ni jambo la kawaida. Watani wetu kama Yanga kutokuja kwenye hamasa, hilo ni swala lao. Kama uliona jana mwenyekiti wao ambao rais wao amesema milioni 100 kuungua CCM, wakaja juu wanachoma jezi, umeelewa? Hawajazoea mambo kama hayo. Kwa sisi Simba kwenye timu yetu ya taifa ni ya kwetu sisi kama Tanzania. Maana wanajiita wananchi, wananchi wako wapi?
hawaonekani.
Sisi Simba wenye nchi ndio tunajua thamani ya timu yetu ya taifa. Tunajua thamani ya timu ya taifa inatakiwa ifanye nini, wakati gani tuwe kwenye klabu, wakati gani tuwe kwenye timu ya taifa. Unakuta wachezaji wetu wakiwa kwenye timu ya taifa wanafanya nini? Wakiwa kwenye klabu wanafanya nini? Wananchi ukitembea kwenye hamasa hii wengi ni wa Simba. Uniambia hamasa gani ya Yanga waliowahi kuzunguka nchi? Hamna.
Kesho tunaenda kutamatisha mechi ya mwisho ya kundi B, nikimaanisha Tanzania na kuchuana na Central Africa. Unaiona ni mechi ya namna gani siku ya kesho?
Yaani mechi ya kesho mimi naona ni furaha tu, kwa sababu tayari makocha wetu washajijenga kisaikolojia, wachezaji wetu mpaka sasa wameshakuwa kisaikolojia kwamba kesho lazima ushindi, kwa sababu wameshajiweka kwamba wanataka kutoka bila kutokufungwa. Ogopa mtu ambaye ameshajiweka kwamba hii mechi nikifungwa sasa kama mechi zote nimefungwa. Wote hawataki kufungwa, yaani hawataki neno kufungwa. Kwa point tatu wachukua siku ya kwanza kwa goli 2, tukaja kuchukua point kwa goli 1, tukaja kuchukua point kwa goli 2. Kwa hiyo ubaya ubwela kesho tunafunga mkeka na goli 3.
Mwendo unaendelea ule ule.
Ule ule. Wewe ukisikia neno ubaya ubwela, ubaya ubwela sio kwamba Simba tu. Ubaya ubwela tunahamisha tunaleta hadi kwenye timu ya taifa. Ubaya ubwela unaendelea.
Mnaonekana mnakuwa mna hamasa sana katika mechi za timu ya Taifa Stars, lakini kwa wengine hampo hivyo, kwa sababu mkiangalia timu mbalimbali za ambazo zikicheza mnakuwa hamtokezi sana uwanjani. Je, tatizo ni nini hapo? Tunaweza kujua?
Hawajue siku zote unaambiwa kwamba ukishindwa kulinda mwanao huwezi kumlea. Ile ni timu ya kwetu ya taifa, lazima tuangalie, na siku ikiwa nacheza tunahakikisha tunajaa uwanjani na tunaingia uwanjani kwa wingi, kwa sababu siku zingine ambao wengine wanacheza sisi tunaenda kwa ajili ya kufanya kazi zingine, kwa sababu kuna maisha baada ya mpira. Kwa hiyo tunafanya issue zingine. Kwa mfano kama leo mimi kazi nimefunga saa 6 kwa ajili ya kuja kwenye hamasa ya timu ya taifa, ili kesho nishapiga ratiba kula kwenda kazini mapema tu uwanjani. Umeona kwa sababu gani? Najua taifa langu lipo uwanjani. Kwa hiyo lazima nijumuike kama mwananchi na nifanye nafasi yangu kama mwananchi kwa ajili ya kuweza kufika uwanjani na kuhakikisha timu yangu na support mpaka inavuka na imeshavuka na inashinda bila, inaenda kutoa bila kufungwa. Kwa hiyo kazi lazima nifanye kama mwananchi na nawasihi wengine pia waweze kufanya hiyo zoezi. Yeah.
Neno lolote kwa mashabiki ama wapenzi wa soka hususan kwa timu yetu ya Taifa Stars kuelekea katika mechi ya kesho ambayo tunaenda kumaliza kundi B.
Mimi nachokisema kwamba naabalika wananchi wote, vilabu vyote waweze kujua kwamba timu ya taifa sio timu ya Simba, Sio timu ya Yanga, sio timu ya Azam. Wakisikia neno taifa wajue maana ya taifa. Tuungane kwa ajili ya kushikamana, tuungane kwa ajili ya kushikamana kuweza kujua taifa, na pia tuhakikishe timu yetu ya taifa inafanya vizuri na inaweza kufika mahali ambapo panahitajika. Kwa hiyo na wasai wote wasiwe na ubaguzi, waje uwanjani tuangalie mpira kiupendo. Timu zingine, mavilabu vyote wawe na wasemaji wa vilabu vile watoe chachu kwa ajili ya kusapoti timu zao kuja hamasa ya taifa, kwa sababu hamasa ya taifa ni taifa letu sisi sote kama wananchi, na pia inapofanya vizuri ni faida yetu sisi wananchi, tunapanda kisoka. Umeona?